Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mama Diamond, Mama Simba pamoja na Tiffah na Nillan bwana.
Mama Simba, Mama CEO.
Jana amesema we, leo sasa wae bwana.
Umeongea sana sasa kwamba mimi ni mbaguzi wa rangi, mbaguzi wa watoto, si mbaguzi wa nini. Kila aina ya ubaguzi mlimpakizia.
Ila katika familia ambao kweli watu waniendesha wanavyojisikia wao ni ya Mondi.
Ni hii familia. Na yeye ishakubali kupelekwa yani. Yaani na wao pia washakubali yani wanachokiongea watu wanabidi wakivae usi. Nasema da, sasa watu wanaongea hivi sasa tufanyeje? Tufanyeje bwana? Wanabidi warekebishe. Kwa nini lakini inabidi mnakaza tu, mnaamua liwalo na liwe bana, watakavyosema waseme, lakini sisi tuendelee na msimamo wetu.
Mama Diamond jana ametukanwa sana bwana. Mposti Tiffah kwa vile Zari ampata mchumba.
Ndio wasema wanaweza kuwatenga watoto.
Umeanza kuwatinga watoto.
Kwa hiyo na Zari na Mondi angepata mwanamke mapema kabla ya nanili ya yeye, si ungesikia wangeweza kusema kwamba hivi Zari sasa hivi hata kuja hata tena watoto Bongo kwa sababu Diamond amepata mwanamke mwingine. Lakini yeye kapata mchumba Mama Dangote anaposti LJ, watu wanaanza kuhisi kama vile wamemind.
Huyu hapa Mama Dangote akaja akaposti na kusema kwamba picha inajieleza. Juma Lokole akaja akasema kwamba picha inajieleza, no chenga yani. Sasa kuna akasema kwamba kwani yule wa Hamisa sio mjukuu wako mama? Mbona humpendi? Utakuja kuwafanyia kama kwamba atakuja kuwafanyia kama wewe ulivyomfanyia Mzee Abdul. Anasema mashahidi wa Insta tutakuwepo japo tutakuwa tushazeeka.
Ila watakuwepo.
Shangaa ulipo neno gongo la gari.
Watu kesho tu haupo, lakini sasa wa Insta ni wengi, wana Insta nakwambia mashahidi tutakuwepo.
Wa Insta tupo. Japokuwa tutakuwa tumeshazeeka lakini tutakuwa bado tunajikongoja.
Hata kama Insta itabadilishwa ije nyingine, kitu kingine tena tofauti na Instagram, basi tutahamia kule kule na stories za Instagram tutazihamishia kule kwenye mtandao mpya ambao utakuwa umekuja, na tutatumia hivyo, tutaendelea na stories za Dylan, Diamond, NJ hivyo.
Kule. So hapa anasema kwamba atakuja kuwafanyia kama wewe ulivyomfanyia Mzee Abdul.
Jamani. Ni swala la muda tu, hatapostiwa. Wanasema kama baba anampenda mtoto wake, bibi sio kesi. Bibi naye kama bibi naye kashaamua kuchagua watu wake anaowapenda fresh, lakini Mondi anampenda mtoto wake na anamtambua kwamba yule mtoto ni wa kwake, kwa hiyo hamna kesi yoyote hapo.
Yeah. Ni wake. Huyu hapa akaja akasema kwamba na akae atambue kuwa Mungu sio Athumani, yatamkuta tu, dunia hii ni duara.
Tishia watu wanatishiana ndugu yangu. Kama dunia ni duara, yanazunguka. Dunia inazunguka, sio kama ni bapa. Kwa hiyo ikizunguka na ukajikuta unazunguka unarudi pale pale ulipotoka wewe.
Sasa kwamba ukiwa mama alafu hauna akili ni tatizo sana, na ndio maana kila uchao mtoto anapewa kwamba na ndio maana kila uchao yani kikijache okay, kwamba mtoto anapewa baba mwingine.
Kila kukicha.
Huyu Bi Sandra bwana bure kabisa.
Kaona ni Diamond kusemekana mtoto ni wa, anakuwa ameshapewa mtoto mwingine, baba mwingine.
Sasa kwamba jamani, yani da ni shida hii familia jamani, hata siamini nachokiona. Kwa sasa kwamba hii kwamba Mama Dangote bwana anasema kwamba hana busara na ni kwa sababu kaishi sana maisha ya kimaskini.
Kwa hiyo ndio maana anakosa busara.
Huyu mwingine anasema kwamba nawaonea huruma sana wazazi wa wale wengine jamani, wanapitia wakati mgumu sana. Kama ningekuwa mimi ndo kwamba mimi ndo siwezi kabisa mpeleka tena mwanangu kwao, bora tu nimwambie babako alishaga kufa kwenye ndege huko.
Kwa
Alafu kuna wanawake wengine wanaua baba.
wanaua maya, wanakuambia babako shaga, yani mnakosana labda na mtoto wa kike labda mpenzi wako umemwacha na mimba, utata ule, unajua ule unatokeaga ule utata. Sasa mbona mimi nikutana na wewe siku fulani alafu unaniambia mimba si ni nini, mbona sielewi? Ile unasema hakuna kata, haya basi poa. Mtu anakuja anazaliwa anasema babako shakufa. Babako hayupo si ni nini, mtoto anakuwa anajua yeye hana baba.
Yeye mwingine anasema kwamba jamani, wana Insta, hebu tukueni na adabu kidogo basi. Hivi wewe ukiambiwa mama yako hana akili utajisikiaje? How do you feel? Kwa sasa kwamba unasema kwamba kwa hiyo unamaanisha hawa ndo damu ya Diamond.
Au sio?
Picha najieleza.
Kwamba imeandikwa picha na JP.
Picha najieleza.
Picha inajieleza. Kwa hiyo wewe mwenyewe utakavyojua.
Yaani wenyewe wewe utakavyoangalia na Juma alikuwa anazidi kuja kuongeza picha inajieleza kabisa. Kwa maana yake hizo ndo enda ndo G, na zile zingine kidogo ni mafekelo.
Sasa kwamba we mama unataka kutuambia nini wa Tanzania? Ina maana yule mwingine sio wa kwenu. Da, tuvuruge sasa maana hatujapoa.
Bado watu hatujapoa, Insta bado ya moto.
Haya tuvuruge sasa maana bado hatujapoa.
Shusha kingine. Kwa watu kwenye picha inajieleza, kwa watu wanataka kutafasiri kwamba anamaanisha picha inajieleza kwamba hao ndo watoto wa Mondi.
Hapa sasa kwamba da, huyu mama sasa sijui anataka kutuambia nini bwana. Kama sio kutuvuruga. Sasa kwamba ameanza kwa sasa kwamba inajieleza kama hao, kwamba naona picha inajieleza kama hao ndo watoto wa Diamond. Wale wengine je?
Kwa mtazamo picha inajieleza. Unajua hiyo ukitafasiri kikiwa unaweza kupata maana nyingi sana sana sana.
Hiyo caption
Yaani hao watoto wawili ambao unaona picha tu inajieleza.
kwamba alivyoandika picha inajieleza.
Hawa picha inajieleza. Kwa maana yake kwa inajielezaje kwamba hao ndo watoto wa mshikaji? Kwa haina yani haitaki muulize maswali mengi. Picha inajieleza. Mnavyoona nyie ndio hivyo. Picha inajieleza. Kwa hataki maswali.
Ya sasa kwamba mimi ninachokiona hapa ni watoto wawili tu. Mbona ubaguzi jamani? Yuko wapi Nillan pamoja na Dylan?
Picha inajieleza. Kwa hiyo Mama Dangote hataki maswali mengi. Yaani unaona kwenye caption pale nakwambia picha inajieleza.
Wako wapi?
Kwa wako wapi?
Au ndo.
Wewe utajua sasa kwani Mondi wale wenyewe kwamba hawana simu wazazi wao. Nila ni kwa kitu cha kuweka tu hapo hivi na yeye aonekane mpo wote wawili. Tunaongea wote wawili, vichwa vyote vionekane.
Ongea sasa kwamba ila Mama Dangote bwana, huo unanipa raha sana. Lazima picha zitambe. Kasa kwamba mama mshonaji wewe. Kwa hiyo picha isiyojieleza ni ipi? Eti mama mshonaji wewe.
Zile kwa picha ambazo zijielezi ni zinakaaje?
Eti kwa picha isiyojieleza ni ipi?
Huenda ambao watoto watu waone picha zijielezi.
Sasa kwamba yote hayo kaleta Harmonize. Yes, shikamoo jeshi. Kwamba wafansi wote kuanzia bosi, machawa, wafanyakazi, madansa mpaka wewe Mama Dangote, wote mnamshambulia mtu mmoja tu asiyekuwa na muda na nyie kweli.
Jamani, Mama Dangote naye
Kwa ile Mama Dangote kuposti
anamshambulia jeshi. Jamani, mbona mazito sana ya mambo haya. Kwa yani hadi na madansa naambiwa na mabosi na Mama Dangote.
Uncle Shamte anasema kwamba siku zinavyozidi kusonga mbele, Insta ndo itakuwa sehemu pekee ambapo pato la taifa kubwa litatokea, kwa sababu inaonekana inachangamka kila wakati.
Yeah, of course. Of course kabisa Instagram sasa hivi iko moto sana sana sana. Kwa pato la taifa watu wanaweza kashangaa wakikaa makini sana wakaiweka kwenye kikaango serikali kwamba Instagram mwaka jana imeweza kuingiza milioni 900. Kwa hiyo tuwaambie tuiboreshe zaidi, vijana tuwachochee uendelee kutumia Instagram na ili mwakani tuweze kukusanya hata mapato ya B moja.
Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapitana na tukutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.